Mchoro Online TV, tujifunze na tuelimike pamoja insha Allah.
Lakini sio hapo tu, watu ambao walishajitengenezea miungu yao, watu ambao walishakuwa na tamaduni zao, anakuja Muhammad ibn Abdillah anawaambia na kuhabarisheni kuwa hao wote munaowaita kuwa ni waungu si hivyo, bali Mungu wa kweli anaitwa Allah. Jamii ambayo si tamaduni zao, na huyo anayemsema haonekani, lakini alikubalika katika nyoyo za watu. Hii haikuwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kabla Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisifika na sifa ya ukweli, lakini pia alisifika na sifa ya uaminifu. Hivyo basi, uaminifu, ukweli ni tabia ambayo kila mmoja wetu ili aweze kufanikiwa katika maisha yake anatakiwa asifike na sifa ya uaminifu. Sayyiduna Musa alayhi salam alipokuwa anamkimbia Firauni, amekwenda zake akafika mahala aliwakuta watu wananyesheleza wanyama wao, lakini akitazama pembeni akawakuta akina mama wao wanawazuia wanyama wao. Shangaa, watu wanapeleka wanyama kunywa maji, lakini hawa wanawazuia wanyama wao wasiende kunywa maji. Nini kilichotokea? Mwenyezi Mungu amehadithia ndani ya Qur'an, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Hatuwezi kunywesheleza wanyama mpaka hawa wamalize kwanza. Lakini alichokifanya, fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli faqal rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Aliwasaidia akawanyeshelezea wanyama wao, alafu akakaa pembeni anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale fajaat ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Anamwambia baba anakuita akakulipe. Alipofika kule, kisa kinaendelea. Yule mama alimwambia baba yake, ya abati stajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin.